Azimio leo hii, na niseme kwa ufupi, nimeisema awali, mkutano huu mkuu maalum ni wa kujaza nafasi ya mwenyekiti baada ya msiba wa mwenyekiti wa CCM awamu ya tano, ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ni desturi ya chama chetu kwamba nafasi hiyo huwa haiombwi, yaani hatuchukui fomu ya kugombea mwenyekiti wa CCM. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa inaleta jina, wala sio majina, inaleta jina moja ambalo jina hilo linaletwa kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Halmashauri Kuu ya Taifa inapokea, halafu kwa utaratibu ambao Halmashauri Kuu ya Taifa imejiwekea inapitisha azimio la kuunga mkono jina hilo moja, ili mwanachama huyo wa CCM asimame kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na nitapenda kusema yafuatayo. Unajua hili ni azimio, lazima niliweke vizuri. Kwa hakika na kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ina imani kubwa juu ya uaminifu, uadilifu na mapenzi yake kwa chama chetu. Huyu mwanachama ambaye tunapendekeza jina lake kuwa mwenyekiti wa CCM, na mwanachama huyo sio mwingine, ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati wote amekuwa muumini wa kweli, mlinzi wa amani na muungano wetu, amekuwa mlezi wa demokrasia na mpenda maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu sahihi anayeweza kuvaa viatu vilivyoachwa na mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano. Azimio hili limeungwa mkono na wajumbe wote kwa kauli moja, na kwamba azimio hili sasa linapelekwa kuwa agenda ya msingi siku ya kesho tarehe 30, siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2021, ambapo wajumbe wa kamati kuu kwa desturi ya chama chetu watafanya kazi yao moja ya kumpatia kura zote za kishindo Mama Samia Suluhu Hassan ili awe mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi.